Kuabudiwa ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu. Wa kupewa sifa, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana mwenye nguvu, mwenye nguvu. Yes. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu pale ulipo. Kama umekaa unaweza kusimama. Kama umekaa na hauna ugonjwa, simama. Simama, nyanyua mikono yako juu. Shangilia, piga kelele mbele za Yesu. Shangilia Bwana anastahili kushangiliwa. Shangilia Bwana anastahili sifa. Kwa yeye utukufu na heshima zote.
Haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu, mshangilie Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Tunalitukuza jina lako e Bwana. Asante mwaminifu Mungu wetu. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Asante Yesu asifiwe. Basi kwa uwepo wa Mungu huu ambao unaendelea, basi ni heshima yangu niweza kumuinua mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwekea, amemnyoshia mkono kwa ajili ya neno lake. Basi ni wakati mzuri kuweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemnyoshea fimbo kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya neno. Karibu Mr. Mwikonge uweze kutuletea neno la Mungu. Tumshangilie Mungu wakati mtumishi wa Mungu anapanda juu kwa ajili ya neno la Mungu. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu umejaa furaha isiyoneneka. Macho yangu yamejaa machozi ya furaha na machozi ya huzuni. Nitakwambia kwa nini machozi ya aina mbili hizo. Naomba unifuatilie kwa utulivu. Kwanza napenda kushukuru baraza la wazee kwa kuninyoshea fimbo. Zamu hii ilikuwa asimame katibu, lakini kufuatana na majukumu ya kisafari fimbo ikaniangukia mimi. Sijui nianzie wapi. Bwana Yesu, saa imefika. Majira na siku na tarehe ulijua. Kwa kalenda za kibinadamu tulijua ni tarehe 3 ndiyo tutasimama kunena maneno yako haya ya uzima. Lakini kwa kalenda ya mbinguni ulijua ni tarehe 10 ambayo Bwana tutasimama mahali hapa kuzungumza maneno yako ya uzima. Uhimidiwe. Sante kwa ajili ya wazee wa kanisa, sante kwa ajili ya kanisa lako ambalo Bwana umelitunza kwa muda wote huu Mfalme, tukitembea huku na kule katika kulijenga kanisa lako Jehova. Ninaomba neema yako ipate kunifunika sasa, na Roho Mtakatifu mwenye nguvu ukapite katikati yetu, kila mmoja kwa namna yake, ukaseme naye kibinafsi apate kuelewa neno lenye nguvu likapite rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi uliyetupa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Kwa mamlaka yako sasa ninaharibu tendaji kazi wote wa ibilisi unaozuia neno lako kupita ndani yetu. E Bwana, tunakuamuru ewe shetani mlaniwa, Malango ya giza, malango ya kuzimu tunakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huna nafasi ya kuzuia neno la Mungu, huna nafasi ya kuzuia ibada hii, maana iliombewa kwa jina lako lenye uweza, liliombewa kwa damu yako ya thamani. Tuko magotini pako sasa, tumekusifu, tumekushangilia kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Tuko mbele zako, useme nasi na roho zetu na nafsi zetu, ili tupate kujua ya kwamba uko Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu tushangilie Mwokozi, Mungu aliye hai. Sante Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 8, na nitasoma kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31. Hapo Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika wake watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekea tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkanitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kuume, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amina nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, kadri msivyonitendea mmojawapo wa hao wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao na kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Makedonia. Kichwa changu cha ujumbe, jiunge na shirika la kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 4 sema, walituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Jiunge na watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Jiunge na watu hao wanaoambatana na shirika la kuwahudumia watakatifu. Hili ni neno la Mungu ambalo lilianza tangu mwanzo. Mungu alizungumza na wana Israeli Kitabu cha Kutoka 25 alimwambia Musa, mwambie wana wa Israeli, anaambia kwamba wakatwae sadaka yangu. Waliotangulia wamezungumza utoaji. Utoaji unaambatana na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji unaambatana na gharama. Utoaji ni tendo la imani, si kwa vile vitu mtu alivyo navyo. Imani iliyoachiliwa ndani ya yule mtu kwa Mungu wake, atatoa kwa kadri ya imani ile. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni kitabu kilichosheheni kila aina ya watu. Kitabu cha Mathayo, waigizaji wameigiza hapa. Mchungaji wetu ni mmoja, ana kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu ni mmoja, ana kondoo na mbuzi. Wote anawapeleka malishoni ili wale chakula wapate kushiba. Kondoo, mbuzi nao wanapelekwa wapate kushiba, lakini tabia zao ziko tofauti. Kondoo ni wapole, kondoo ni watiifu, kondoo wanaisikiliza sauti ya mchungaji wao, wanasikia. Kondoo wanakubali kuonywa, kondoo wanakubali kuelekezwa ili wapate kutii mchungaji. Yesu akasema, mimi ni mchungaji mwema na kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Maneno niliyoyasoma hapa kitabu cha Mathayo, siku ile utakumbuka igizo hili. Atakuuliza swali, una swali la kujibu, na mimi nina swali la kujibu kwa Mwokozi, na mchungaji naye ana maswali ya kujibu mbele za Mungu wake aliyemweka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii Yesu aliachilia kwa makusudi. Wako ambao watakuzuia kutoa. Kanisa la Makedonia linazungumza kwa neema hii ya utoaji iliachiliwa ndani yao kwa kadri ya umasikini walio nao. Paulo anazungumza, si kuwaamuru, si kuwalazimisha. Neema ya utoaji ilikuwa ndani yao, wakajitoa kwanza kwa Bwana kisha kwa Paulo, maana walisikia mafundisho waliofundishwa kutoka kwa Paulo, wakamshurutisha Paulo aweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile utakumbuka wakati utamuuliza Yesu, ni lini ulipokuwa na njaa nilikupa chakula? Ni lini ulipokuwa na kiu nilikunywesha? Ni lini ulipokuwa kifungoni nilikuja kukuona? Yesu atakujibu maswali hayo. Soma Biblia upate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Najua unasubiri kushangilia. Ndio maana nimesema kuna machozi ya furaha. Jitazame wewe binafsi, usimtazame jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikutana na mtoto mmoja wa kiume kazini kwangu, yuko kidato cha 6. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua wembe akaanza kujichanja live. Anajichanja. Alafu ananyonya damu. Bwana Yesu asifiwe. Uone kazi ya wachungaji ilivyokuwa ngumu. Akaanza kunyonya damu, ananyonya damu. Wanafunzi wakanifuata ofisini kwangu. Nikamwambia, mwalimu, njoo tusaidie mtoto huyu. Nikamtazama yule mtoto anatembea, anaongea peke yake. Anaongea maneno yasiyoeleweka. Nikaenda nikamkamata, nikaenda naye ofisini. Nikaomba namba ya mama yake nikampigia. Mama yake akaja. Alipokuja akaanza kulia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ananyonya damu yake mwenyewe na anaandika kwa wembe kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wote wakakaa pembeni. Nataka uone juu kazi walionayo watumishi wa Mungu. Toa kama Mungu amekupa. Toa sadaka. Fedha yako haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Itabarikiwa mikononi mwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba Baada ya yule mama kufika, nikaanza kuomba naye. Mama analia, hana cha kuzungumza. Kaanza kuomba, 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 afu nikampakia kwenye pikipiki aende kwa mchungaji wake. Ila kwa hali hii ilikuwa ni huduma ya kwanza kuondoa hali aliyokuwa nayo ya kunyonya damu yake, anakunywa mbele ya macho yangu, ninaiona. Na anaandika kwa wembe, we need. Kuna kitu nataka malizie kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanapitia kazi ngumu. Ili wapate muda wa kuomba, lazima tuwabariki kwa vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Yesu anatembea katika hiyo huduma, Mariamu Magdalena hakumwacha Yesu mpaka alipokwenda kaburini kule. Alikuwa ndiye aliyemfuatilia Mwokozi wake, maana alijua huyu ndiye aliyeponya udhaifu wangu, aliyeponya mateso niliyokuwa nayo. Aliutumia fedha zake kuitegemeza injili ya Yesu. Japo Yuda alikuwepo katikati ya baraza, hakuona thamani ya Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka mtu mwingine, Yusufu wa Arimathaya, naye alikuwa ni mtu tajiri ambaye alitembea, aliona Yesu jinsi anavyoponya, aliona jinsi Yesu anavyoinua, na alikuwa ndani ya lile baraza. Kwa leo tungesema ni bunge. Aliangalia vikao vilivyokuwa vinafanyika, jinsi ya kumuua mwana wa Adam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu. Alimtambua ya kwamba huyu ni mwenye haki. Ndani yake aliona huyu ni Mwokozi. Ndani yake aliona huyu ndiye aliyeahidiwa katika Biblia, anayekuja kutuponya na kila aina ya magonjwa. Mtu huyu aliufuatilia mwili wa Yesu ukiwa umeangikwa juu ya msalaba. Akatoa fedha zake, akanunua sanda, akauviringisha ule mwili, akaupeleka kwenye kaburi lililowekwa kwenye mwamba, lilikuwa limechongwa kwenye mwamba. Huyu ni Yusufu wa Arimathaya, maana alikuwa ni mtu tajiri. Alijua sehemu ya kuwekeza fedha zake, ili siku ile atakapoulizwa na Mwokozi, ni lini uliponivisha, atainuka atasema, Bwana, nilikuja nilibeba mwili wako. Bwana, nilikuja nikakuvisha sanda. Atainuka Maria Magdalena atasema, nilitoa mafuta yenye thamani kupaka mwili wako mafuta. Atakuwa na vitu vya kujibu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 19. Akatokea kijana mmoja ambaye ni tajiri. Bwana alimbariki kwa kila kitu akiwa na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea katikati ya vijana wenzake na alikuwa ni msomi, Mungu amembariki. Fedha zinatilika kila eneo. Kisha akaenda kumjaribu Yesu akimwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Alijua kwamba alikuwa na mali, vitu vyote vimemzunguka, vyote anavyo, lakini ndani ya moyo wake alikuwa ni mtupu. Akamwendea mwalimu amuulize, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamtazama yule kijana, akaona ndani yake moyo wake umebeba mali. Hazina yako ilipo na ndipo moyo wako utakapokuwa. Kumbuka hilo. Kwa hiyo akatazama moyo wa yule kijana. Yesu akamwambia, nenda ukauze vyote. Alimwendea mtu sahihi, akauliza swali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Alimwendea mtu sahihi, akauliza swali sahihi, akapata jibu sahihi, akafanya uchaguzi usio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kanisani kama unavyoingia wewe. Alikuwa na maswali kama ulionayo wewe juu ya uzima wa milele. Mungu alimbariki, akamuuliza swali sahihi. Bwana akafungua milango ili aweze kuwa tajiri, lakini akamsahau Mwokozi. Akamwambia, nenda ukauze vyote ulivyo navyo. Kijana akampa Bwana Yesu kisogo, akasahau kwamba ndiye mwenye vyote ndani ya vyote. Na siku hii atakuja kujibu maswali kwamba nilikupa uvimiliki kwa muda, mbona hukuvirejesha kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Mali uliopewa unaweza ukaitumia vizuri au ukaitumia vibaya. Kitu alichokupa Bwana unaweza ukakitumia vizuri au ukatumia vibaya. Lakini sikiliza mafundisho.
Biblia inasema midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Nenda kaitafute sheria ya Bwana kinywani mwa mtumishi wake. Anahifadhi maarifa ili siku ile atakapotoa hukumu mbele za Mungu wake aliye hai aweze kutoa kwa furaha kwamba niliwafundisha kutoa, niliwafundisha kukutumikia wewe kwa mali zao, sikuwaficha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naona mko kimya. Acha Roho Mtakatifu aseme na wewe. Najua umeimba, umeshangilia. Mwacha Roho Mtakatifu azungumze na wewe ili siku zile utakumbuka maneno haya ambayo tumeyasoma. Yesu anafahamu haja ya moyo wako. Kwa hiyo katika shirika hili la kuwahudumia watakatifu, ili ni kutambua utumishi wao. Kwa nini tunafanya hivyo? Kutambua utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua utumishi wa watu wa Mungu ni jambo la baraka mbele za Mungu, kutambua utumishi wao. Yusufu alitambua utumishi wa Yesu. Mariamu alitambua utumishi wa Yesu, na wakaitegemeza ile injili kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Moja anisomee Luka 8 mstari wa kwanza. Hautasoma mwenyewe. Luka 8:1 mpaka 15. Biblia inazungumza ni wanawake ambao walitumia mali zao kuitegemeza injili ya Yesu. Walitegemeza injili ya Yesu kwa mali zao. Walitoa vitu walivyo navyo kwa ajili ya Yesu. Luka 8 kuanzia 1 mpaka 15 utakuta pale imeandikwa walitoa fedha zao kwa ajili ya kutegemeza injili ya Yesu. Najua mpo ambao mnafanya kwa ajili ya mchungaji akisimama hapa akiomba mchango mnatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutegemeza ile huduma ambayo iko ndani yake, ambayo Yesu anasema mlipokuwa mkitenda mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha aliyokupa Bwana itumie. Huyo alikuwa ni kijana tajiri. Bado Biblia inazungumza watu wa kila eneo. Katika kutambua utumishi huu, Biblia inazungumza juu ya mtoto aliyekuwa na mikate. Yohana 6 kuanzia mstari wa 9. Baada ya Yesu kuhudumu, watu wakawa na njaa, akawatazama akawaonea huruma yale makutano. Yule mtoto alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana alikuwa ametumwa na wazazi wake. Uone thamani ya yule mtoto. Alikuwa ametumwa na wazazi wake, akawa amepita kwenye mkutano wa Injili, akakuta kuna shida ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mpo? Mpo? Mtegemezeni mchungaji wenu na Bwana atawakumbuka. Bwana akainua roho za watu wa machimbo zikainuka, akainua roho zao kuhakikisha kwamba lile tuliloahidi mbele ya madhabahu ya Bwana linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na 10,000 akatoa, aliyekuwa na 5,000 akatoa, aliyekuwa na 100,000 akatoa. Na leo asubuhi nimepokea zingine ninazo hapa kwa neema waliopewa kanisa la watu wa machimbo. Mchungaji wenu atakapokuwa anatembea, moyo wake utakuwa unafarijika na harufu njema ya manukato itakuwa inasambaa kwa makanisa. Makanisa mengine watasikia habari njema za utumishi wako uliofanya kwa ajili ya Mungu wako. Harufu ya manukato, kila atakapotembea atasema ni watu wa machimbo walitoa katika dhiki zao na kwa tabu zao, walitambua utumishi huo. Harufu ya manukato kwa neema ya utoaji waliopewa kanisa la machimbo. Najua mnajenga nyumba yake bado inaendelea. Najua kuna gari hiyo imekuja. Ni kweli watu walikuwa na maswali, hivi tutafanyaje? Saa ya Bwana ikifika, Hakuna anayeweza kuzuia, hakuna. Nehemia wakati wanapigana vita, anasema mkono mmoja imeshika silaha, mkono mwingine unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huku najenga nyumba, huku natoa ya gari, na Mungu anakumbuka uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kukumbuka utumishi ambao Mungu ameweka mbele ya watumishi wake, pia kupata kuwatii wenye kuwaongoza, maana hii ni jambo la baraka. Tumeamriwa kutii. Ndio maana Bwana Yesu akasema, ninao kondoo wengine si wa zizi hili, na atawaita kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alitii, mwenyewe anasemaga alitoka huko, akamnyofoa, si wa zizi lile, akamleta kwenye zizi hili, akampa maagizo, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Ninawaambia ukweli, toka nimeanza kufanya kazi ya kutunza fedha, mchungaji huyu hajawahi kuingia kule hata siku hii. Hajawahi kuingia. Anaambia utagombana na Mungu wako. Fedha hizo utagombana na Mungu wako. Mimi nafanya kazi ya injili. Ushakutana na mchungaji wa aina hiyo? Ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi akiniambia hana fedha, lazima moyo wangu ugue kuhakikisha kile anachokitaka lazima apate. Bwana Yesu asifiwe. Najua umenisikiliza. Tumesema mambo mengi juu ya utoaji ni vita. Ndani ya vita hivi si rahisi kushinda. Tumeshinda kwa neema ya Mungu aliyetutetea. Bwana Mungu huyu alimuinua Rahabu ambaye alijulikana kama kahaba, lakini aliwahifadhi wanaume wawili waliotumwa na Joshua kwa ajili ya kuangusha ngome za Yeriko. Ngome zimeanguka, Bwana ametutetea.
Tunataka tuangushe ngome mahali hapa, na kama wapo vijana wa huko waje mahali hapa tuangushe kwa pamoja, turuke tusifu. Haleluya, haleluya. 1 2 3, Yesu, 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 Yesu,